Kwa kifupi, juu mengi ni yale yameongewa.
Sawa. Ni ukweli. Kinyongo Mucheke.
Ya kwanza, wakati Rigathi Gachagua alichaguliwa kama deputy president na William Samoei Ruto, ama wakati alikuwa nominated, wengi wa Wakenya waliweza kusema huyu mzee, huyu jamaa first timer, first time MP,
Hata niache niweke S. Sasa ni yaani ng'ombe sana.
hana ile experience inahitajika kuwa kiongozi wa nchi.
Hata usijaribu.
Lakini wakati walienda debate na mtu anaitwa Martha Wangari Karua kama deputies running mate, Wakenya wakaanza kujua kumbe kuna nyota inakuanga ndani ya huyu jamaa.
Utangoja sana.
Sisi wenye tulikuwa Azimio wachache tukakuwa convinced huyu jamaa is smart. Nataka kuambia Wakenya hivi, Gachagua amekuja amejibrand kama a truthful man ama a truthful leader, kiongozi ambaye ako na ukweli ndani yake.
Ya blue.
Nataka kuambia Wakenya hivi, vile unasikia Rigathi Gachagua akiongea as a truthful man, wewe kama msomi wa literature
Na bado unatembea. Nalipwa 40,000.
inafaa uabsorb kitu Rigathi Gachagua anataka kukuambia.
Alafu hapo unatoa 100.
Ya kwanza, wakati yeye anajiita truthful man, ni kusema hawezi ongea uongo, hawezi ambia Wakenya uongo.
Unatembea hapa kama mkubwa.
Anajua sisi ni boss wake, anatu respect na anajua ukweli ndio uongozi, accountability
300.
ndio uongozi. Ndio hivi Gachagua anapotuambia hata ajui mambo ya Adani. It's true. William Ruto alienda kufanya deal zake peke yake, ameacha deputy. Mimi kitambo nilikuwa nasema waende kama package.
Mjaluo ungekuwa umejidai na
Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto waende nyumbani wote pamoja.
Yes.
Lakini wakati nilisikia ati mambo ingine hata William Ruto anafanya peke yake, hata bila kuambiwa, mimi najionea. Nataka kuuliza Wakenya hivi, ni siku gani William Samoei Ruto isipokuwa ile moja tu alikuwa ametuma Rigathi nje ya nchi wakati Queen alikuwa amekuja?
Kutoka kazi itaisha.
Ushaiona Rigathi Gachagua ametumwa nchi na President William Samoei Ruto? Ni siku gani function Rigathi Gachagua ashai represent William Samoei Ruto? Ile kazi anataka kufanyisha kijana wetu wa Mlima ni kazi ya upuzi. Anamwambia pigana na pombe, chukua hii pesa kidogo kidogo, hiyo pesa finance bill inaitisha. Ujinga. Lakini wacha niwaambie Wakenya, ile kitu ya ukweli ni, nataka munisikize vizuri. Rigathi Gachagua ni kiumbe ama ni binadamu kama binadamu mwingine ambaye mistake inakuwa kwa binadamu. Rigathi alikuwa ameingilia siasa tu kipindi tu na alikuwa ameserve kama one term MP. Wakati walikosana na Uhuru Kenyatta, yeye hakuona ama yeye hakujua ni kwa nini Uhuru Kenyatta ameanza kuzozana na huyu William Samoei Ruto. Lakini sisi tunasemanga kama jamii ya Wakikuyu, ukitaka kujua mambo ya nyumba ukae kwa nyumba, usikae nje uangalie ukiwa nje. Wakati walishikana akaingia kwa nyumba Rigathi Gachagua, ndiye aliweza kujua huyu na expect Rigathi, mali umeshikilia, shikilia hapo hapo kabisa. Ambia Wakenya shida iko wapi, na kama kuna deal zingine unajua, usiogope, tuko nyuma yako.
Namalizia naomba.
Ambia Wakenya shida iko wapi, watu wajue huyu mwizi ni nini. Nilikuwa nasema wakati Rigathi aliingia siasa ama waliingia nyumba moja na William Samoei Ruto, ameweza kumjua hata zaidi.
Record mimi na kuna ingine.
Zile vita zote Rigathi alikuwa anaegemeza jamii ama familia ya Kenyatta na jamii yetu ya Kikuyu,
Ngoja kwa nyumba.
ilikuwa threat na William Samoei Ruto, na tuko na uhakika kwa saa hii tunaweza ongea with certainty na ni ukweli.
Nimpigia simu namuomba namba ya Beti.
So hivi Rigathi akikuja aongee hiyo ni behalf of Mkikuyu, anaongea kama mwananchi mzalendo.
Msichana ni
Ambao wanamuita villager, kiongozi tribal. Mimi nataka kuambia hivi, sisi ambao tumeshikilia Rigathi Gachagua, kama hatutakuwa na unity, hata nyinyi hamwezi kuja pale kwetu kutuomba materials za kutengeneza foundation ya 2027.
Eyawa.
Nasema hivi kwa nini? Nimeona unity ya Mount Kenya inasumbua viongozi wachache wa Mount Kenya na wengine ambao wako nje ya Mount Kenya. Hawataki tushikane. William Ruto akiwa mmoja, anataka jamii ya mlima ama jamii za mlima tukue, tugawanyike ili 2027 afanye vile Moi alikuwa anafanya. Moi alikuwa anaingiza watu wawili wa mlima, anawaganya kura. Watu wetu wa mlima, nataka tuungane na wananchi na Wakenya wazalendo wengine, kwa sababu huyu mtu ana future na vizazi zijazo. Wakati unapatia na Adani ilipo for 30 years, we jiulize William Ruto sasa yuko over 60, unaelekea 60 years. Wewe hata huwezi lipa hiyo 30 years. God forbid, mimi sitaki kusema hivyo. Huwezi fikisha 90 years.
Eyawa.
Uko na watoto wadogo. Sisi mahasla, ulituambia sisi mahasla, watu wa biashara kidogo kidogo, tutalipa na hii peni zetu tunapata hapa kwa street, mishahara duni, hakuna maajira kwa watu, tutalipa na nini? So kama unataka kuuza, uza chenye ni chako. Hii Kenya imekuwa na president wengi zaidi, tumekuwa na president wanne, wewe umeingia hapo kama mwizi wa tano. Na wewe hatujaiona president hata mmoja amedea hata kuchukua inchi moja ya hii nchi. Ni uchungu zaidi wakati unauza rasilimali. Nakumbuka ukiwa Mombasa ukiambia student ama ukiwa pale town meeting uliambia it is only a madman mwenye anaweza uza a national asset, a strategic national asset. So mimi naamini hapa ya kwamba William Ruto, wewe ni mwenda wazimu.
Yes, kabisa.
Ulituambia hivyo na tumejua hii kitu juu ishaenda. You are a mad person.
Eyawa.
Wewe hiyo ni matamshi ya mdomo wako, ndio mimi nakurudishia.
Ya mdomo yako mwenyewe. Yes.
So mimi naambia Wakenya hivi, Rigathi Gachagua is not a mad person. Rigathi Gachagua is not a tribal person. Anasemezana na jamii yake kwa lugha ambayo wataelewa zaidi. Na mwenye anamuita tribal kwa sababu ya kuongea Kikuyu, akiongea na watu wa jamii yake. Wakati wa campaign, Rigathi Gachagua aliweza kufanya campaign na lugha ya mdomo wake. Mimi nafurahia nikisema hivi, ama nataka kuwapea hope kwa njia hii. Unaona, wakati utasema ati umegang up against one community, vile watu wengine sasa wanaanza kuweka watu akili mbaya, ati Wakikuyu ndio walichagua serikali ya Kenya Kwanza, na hii serikali ati wa gang up against Kikuyu, ati Kikuyu amerule for 24 years, ati for sijui what, sijui for 36 years. Hiyo ni kipindi ambayo inakuja ku disintegrate Wakenya wengine. Nataka kuhakikishia hivi nikimalizia, jamii ya Wakikuyu hatuwezi rudia makosa mara ya pili, na sisi tukikaa chini lazima tupate kitu inaitwa, tunaenda kwa drawing board tena. Sisi kama tulipea William Ruto kura 4 point something votes, lazima hizo kura zote turudishe katika kikapu ambayo itakuwa inarushwa na Mkenya mzalendo ambaye ako na future ya Kenya hii.
Hapo sawa, hapo sawa.
Agwambo, Raila Tibim, mimi kama jamii ya Mkikuyu la asilimia kidogo sana ambao sisi tulikuwa tumekushikilia hadi wakati wa election. Mimi among the 13% wenye walivotia baba.
Good boy.
Nilizunguka hii mlima yetu kuanzia Meru, kaunti yenye si kuingia tu ni Nyandarua County. Juu kampeni za Azimio hazikuwa mingi sana pale Nyandarua County. Mzee ulikuwa na manifesto mzuri sana, na mimi nilikuwa mmoja ambao nilinunua hiyo manifesto yako. Na kuomba hivi Agwambo, najua sasa unaelekea AU, mimi nakuombea uende na upate, lakini nakuomba hivi, kama vile Yesu alienda juu mbinguni akatuachia Holy Spirit, akatuachia Roho Mtakatifu, nataka ukiexit politics ya nchi hii ambayo umeitetea kwa damu na kiroho, wacha niseme hiyo, ambaye umekuwa persecuted. Mimi siwezi rudisha shukrani yangu kimadharau ama nienda nikuambie uende ukaanguke, lakini kwa hii manifesto kuna vipengele muhimu ambazo tulikuwa tumeshikilia na ilikuwa your big agenda ukiingia kama presidency. Unfortunately ukaweza kuibiwa kura na William Samoei Ruto.
Hey, hawa.
Sasa mpatie ile manifesto yako baba mzuri. Juu huyu mzee mali, huyu kijana mali anatupeleka. Naona kama anafanya kazi ya presidency kama part time. Huyu jamaa alituambia ni hustler. Alituambia analisha kuku. And that's now anafanya kazi ya presidency kama part time. Yeye ni mkulima. Hata career yake ni ya sijui ni ya ukulima huyu veterinary. Baba, tuachie hiyo manifesto yako ili Kenya isiweze kuporomoka. Asanti sana.